Na vita dhidi ya ufisadi EACC imemtaka kiongozi wa mashtaka ya umma kuwafungulia mashtaka magavana watatu wakiwemo Ann Waiguru wa Kirinyaga na Fahim Twaha wa Lamu kwa madai ya ubadhirifu wa pesa za umma.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak amesema tume hiyo ina ushahidi wa kutosha dhidi ya magavana hao watatu pamoja na maafisa wengine wa serikali wanaopigwa darubini kwenye vita dhidi ya ufisadi.
Hayo yanajiri huku tume hiyo ikipuuzilia mbali madai ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kuwa tume ya EACC haina makali.
Huyu hapa Benchumba na taarifa hiyo.
Gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru na mwenzake wa Lamu Fahim Twaha ni miongoni mwa magavana watatu wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi, huku tume ya kukabiliana na ufisadi EACC ikiwalenga maafisa wa serikali wanaodaiwa kufuja pesa za umma.
We have about 3 governors that we have recommended to be charged. They are from both sides of the political divide.
Na huku kesi ya ufisadi dhidi ya gavana Waiguru kuhusiana na sakata ya shilingi milioni 7 kwenye shirika la NYS ikitarajiwa kuanza tarehe 20 hadi 22 mwezi huu, tume ya EACC inasema mashtaka mengine ya ufisadi dhidi ya Waiguru yanachunguzwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
We have investigated, we have found facts. Let the DPP give his consent, and we believe our cases against many governors, they are watertight.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak pia amepuuzilia mbali madai ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza eti tume hiyo inashawishiwa na afisi ya rais.
EACC is a very neutral body. We are a commission that is composed of all ethnic communities in this country, whether they are on this side of the political angle or the other side. So we work professionally.
Uchaguzi mkuu ujao umeiweka tume ya IEBC kwenye mizani kutokana na madai ya kuwaidhinisha wagombeaji wasiokuwa na maadili kinyume cha kanuni zilizoratibishwa kwenye sura ya 6 ya katiba.
Currently, there is a very worrying trend in the country. If you go about MCAs, about MPs, there are quite a number of people who've got questionable characters, morally, not legally, and they are glorified by the public. And these are the fellows that in August, they'll be running your county.
Candidates. And what EACC will do for us is to give us the information of a particular candidate. But as he said, it is until you are convicted in court. So it ends there. It is upon the parties, it's upon the people of Kenya to decide.
Viongozi hao walisema hayo jijini Nairobi wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka wa taasisi za kukabiliana na ufisadi katika eneo la mashariki mwa Afrika ulioandaliwa na serikali ya Kenya na kuhudhuriwa na wanachama kutoka Uganda, Ethiopia, Rwanda, Tanzania, Djibouti, Burundi na Sudan Kusini. Wakati wa mkutano huo, nchi wanachama zilikubaliana kuimarisha taasisi hizo ili kuziwezesha kukabiliana vilivyo na kero la ufisadi katika kanda hii. Huku kukiwa kumesalia siku 144 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa humu nchini, tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC inashikilia kwamba haitalegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi.